Kabisa, karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital, ni kusogezee yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu. HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News, magazeti yako pendwa kabisa. Tutaangazia sasa yale yaliyopewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Lakini kabla tujaelekea huko, niendelee kukukumbusha kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni kwa gharama nafuu kabisa. Sasa tuanze na gazeti la Daily News kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, JPM wang'aa kwenye listi ya viongozi bora Afrika, lakini nyingine TAKUKURU yamshikilia bosi wa zamani wa MCD, na nyingine CCM yaweka mikakati kuwanasa watoa rushwa kuelekea uchaguzi. Katika ukurasa wa nyuma, TFF yalipa milioni 500 madai ya marefa. Kocha wa Taifa Stars asema timu ya taifa inahitaji mikakati thabiti. Lakini kocha wa Yanga kuingia wiki hii, hiyo ni nyingine pia ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, mabadiliko uteuzi CCM, wagombea ubunge kuchujwa kabla ya kupigiwa kura. Hiyo ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. JPM ang'ara uongozi Afrika. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. TAKUKURU yamshikilia bosi wa zamani wa MCD. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa pili. Mambo tisa mwongozo uendeshwaji taasisi za dini. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndio zimepewa kipaumbele. Kocha Stars afurahia ligi kurejea, mazoezi Simba usipime, Yanga kujipima na KMC. Naendelea kukukumbusha kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Hakikisha unasafisha mikono yako kwa maji tiririka na sabuni ama kutumia sanitizer, lakini pia pakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti haya pendwa mtandaoni kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kama haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tunapoziweka. Naitwa Tagato James Tagato.